Enda kwenye kisha niache peke yangu mie. Hapa sasa lala peke yangu, tutakalala wote hapa.
Wewe mke wangu. Wewe mke wangu.
Na vipi?
Ziko wapi nguo zangu? Kuzika kwenye nini? Ah! Haya. Hili si koti langu hili, nitaka kwenda kwenye mwenge.
Naziona chafu.
Chafu gani? Wewe jana siku nzifua hizi. Ah, mtume wangu wewe kushankosesha mwenge.
Nazifua kwa
Wewe hujui kama nimealikwa? Huyu mwanamke vipi? Ah, sasa mimi nitavaa vipi hivi na mimaji hii kuja kuzima mwenge wa watu?
kwani ndo ndazo kwenye mwenge hizi?
Wewe vipi? Sasa leo mimi nishaalikwa, nishaukosa mwenge na nitakwenda hivi hivi, nitaenda kuvaa migoo yako. Nje.
Bwana wewe, usinipande kichwani, ushasikia? Kwanza uenda kwenye mwenge, mimi sijakuona hata siku moja. Faida ya mwenge. Uenda kufanya nini uko kwenye mwenge?
Ah, kwani pande ya kichwani?
Sikupandi kichwani, wewe unataka nipande kichwani. Nilale peke yangu mimi ndani.
Hasubiri basi. Wewe mazali kunzitia maji na mimi nakutia maji.
Kwa nini wasemaje wewe?
Subiri nikuroweshe na wewe sikusharowesha nguo zangu.
Makame Nuksi. Nini tatizo ndugu yangu? Mbona hamkani majirani anapita kumwazilisha mwanamke? Tatizo nini?
Bwana Sheha, huyu mkoma huyu ataka nipiga mie kwa sababu ninaziweka zile nguo. Ataka kwenda kwenye mwenge na mie sijawahi kuona hata siku moja faida ya mwenge. Na ndio maana nikaziweka zile nguo.
Shemeji, mbona unakosea? Kwa hiyo kukaa kote kuona Makame Nuksi, hujui faida ya mwenge?
Ah.
Bwana Sheha, hebu muelezee faida zake huyu.
Hapo shemeji yangu kukosee. Tena kukosee haswa. Unachakegwa upigwe faini. Usilie mapembe na usikatiwe kijora mwezi mzima.
Ehe.
Kabisa, kabisa.
Mwambieni asa huyu.
Usikivyo. Ni wapo vana na mpasha asijesema kwamba halitambua faida za mwenge. Nakwambia jaje, mwenge una faida kede wa kede. Tena kwa asili mwenge wasisigwa na ukachomekwa kunako mlima Kilimanjaro. Kileleni. Na faida yake mwenge uvyochomekwa kulia kileleni, faida yake ya kwanza kumulika mafisadi. Kusikivyo? Mwenge faida yake kuisha madawa ya kulevya kunako nchi ino. Mwenge faida yake kuisha wabadhirifu wa mali za umma. Kusikivyo? Mwenge faida yake kuzindua miradi mbalimbali katika nchi ino. Ama sivyo bwana Makame?
Ehe.
Eh?
Mwambieni asa huyu.
Ni wapo vana na mpasha asijesema kwamba halitambua faida za mwenge. Kusikivyo? Tena kwa faida wilaya ya Magharibi B inayoongozwa na District Commissioner kana kuitwa Hamida.
Ndio kabisa. Sawa sawa.
Nchoe jaji hapo kwa kizungu.
Nitatoa chipping bado kubwa.
District Commissioner ukachaka kwa kifupi kuchamwita DC Hamida.
Ndio. Imetosha.
Kusikivyo?
Ndio.
Uchazindua miradi mbalimbali kede wa kede ili mradi mambo yawe mpwito mpwito.
Sawa sawa.
Kusiki? Tena mwenge uchazindua sikuli ya vyuma. We kumewa hekuiona sukuli ya vyuma we?
Ah.
Iwa kunako wilaya ya Magharibi B. Sukuli ya vyuma ukasogea kwa karibu tu kuchaitambua kama ino sukuli maridadi, sukuli miaka buku, akona vijana miaka buku, ichaishi miaka buku, sukuli ya vyuma.
Je, shemeji yangu umeshawahi kuiona skuli ya chuma?
Ah.
Eh?
Ah.
Kushasikia?
Na kama haitoshi, mwenge mara ino kwa furaha aliwatan bano Sheha Rashid wajitimai kwa mara ya kwanza njo una kwanza kufungua ofisi za masheha, ina kwanza ya kwangu.
Ndio, ndio.
Eh? Ofisi ya nani njoe hapo?
Za masheha.
Za masheha.
Ehe. Kwa hiyo masheha wote tuchawa na ofisi zetu rasmi. Hiyo faida ya nini?
Mwenge.
Ya mwenge.
Eh?
Mwenge.
Nachoea kama ulikuja kuniletea kesi na kupiga red line. Mkagombana kidogo tu uje kuna kwa sheha.
Bwana Sheha, mwambie tena aje.
Eh. Na weye jaje?
Maana mbishi kama nini? Aje.
Aje?
Ehe.
Na wewe kuna chakigwa uje. Sasa basi ikafika mapema tarehe 17 mwezi uno.
Ehe.
Nakwambia jaje, nguo uzilete kwapi? Ofisini kwa sheha, nzipige pasi.
Kwako.
Kusikivyo? Na nyote mchakuja sijakajitenda kwamba nguo kaziloweke. Na mwara ino mwenge uchakeshewa kunako viwanja vya Nyamanzi.
Ndio.
Nyamanzi. Hapo kuchachendeka burudani mbalimbali, burudani wakede wakede.
Sawa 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 sawa.
Ukachaka bongo flavor, ukachaka wasanii valia wachawavo, ukachaka mashairi taarabu, ukachaka sijui kaswidama, yani ili mradi tu
Ndio.
Asante.
Burudani ziwako kunako mkesha wa mwenge.
Sawa, asante sana Sheha, tunashukuru umetupa elimu nzuri. Sasa hivi kashafahamu huyu.
Kufahamu kuchakuja inyama na kudumu vino sasa kuja kunako mkesha wa mwenge.
Aha. Nitakuja. Aha.
Basi mikasi yangu hisi.
Basi hamna tabu, kama mtakuwa umeshafahamu, sisi hatuna mashaka kuhusu hilo.
Ha?
Haya.
Sasa bwana nani Makame, ile pesa yangu vipi ndio kununua
Wewe ushaanza wewe wakumbushe madeni hapa bwana wewe.
Bwana we, bwana we, penenda
madeni ndugu yangu.
Mwenge tena huo tusameheane.
ngosha we.
Sikule kulimia mabilinganyako paka umevuna ndugu yangu, umekuwa kwa mkono vitu bwana na wewe.
Wewe ndo wewe unakuja kuniibia.
Ngosha penenda we.
Tukizungumza utaambia ngosha mbaya, lakini mimi ukweli nishakwambia bwana.